Na alama 50 katika nafasi ya tatu. Mchezo wa Simba na Mwadui leo. Kabla ya mchezo huu, maoni ya watu wengi waliamini utakuwa ni mchezo rahisi kwa Simba na Simba inaweza ikavuna idadi kubwa ya magoli kutokana na hali ambayo wanayo Mwadui, lakini imekuwa tofauti. Umekuwa ni mchezo mgumu sana wa Simba na wanapata ushindi finyu, tunasema wa goli 1-0.
Ya, nafikiri kikubwa ni kusema kweli, Mwadui pamoja na kupoteza walikuwa na nidhamu kubwa sana ya kucheza, ya ile nidhamu ya kiulinzi naweza kusema, kwa sababu kwanza walionekana wamekubali kuwaheshimu Simba, wakikubali kuwaacha wao wana umiliki mkubwa wa mpira, lakini wao wakawa muda mwingi wanajaribu kuzuia zile njia za kupitisha pasi za mwisho katika eneo lao, lakini pia walionyesha kuwa na utayari wa kuwin zile bato za mtu na mtu kwa kiasi kikubwa. Walionekana kuwa na utayari sana wa kugongana tofauti hata na namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, kwa sababu Simba mara nyingi wanapenda kucheza zaidi kwa nafasi, lakini Mwadui wao walikuwa tayari kufika miguuni kwa wachezaji wa Simba. Nadhani kikubwa wao tunafahamu mechi hizi kubwa mara nyingi zinapotokea, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Yanga, tunaweza kusema inakuwa kama ni sehemu ya wachezaji kutengeneza soko lao, achilia mbali Mwadui inayopambana kujipapatua kutoshuka daraja. Lakini pia kwa wachezaji hii ni nafasi ya kujaribu kutengeneza soko. Angalia, kuna watu wenye experience kama kina Uhuru Suleimani ambaye tulimuona leo kwa upande wa kikosi cha Mwadui. Ni aina ya wachezaji ambao William Lucian, wote ni watu ambao hawatamani pale kama itatokea jambo baya kwa Mwadui kushuka daraja, basi wao soko lao lio limeishia hapo.
William Lucian pia. Yes.
Na nafasi gani utakayotumia kutengeneza soko ni aina hii ya michezo. Kwa hiyo kwa Mwadui nadhani walijaribu kuitumia hii mechi kwa mlengo huo, na ndio maana mechi ikaonekana inakuwa tough kidogo, lakini Simba kwa sababu walikuwa ni timu ambayo ina silaha nyingi za namna ya kupata magoli, mwisho wa siku wakaweza kupata alama tatu ambazo ni muhimu sana kwa upande wao.
Mwenendo wa Mwadui inaweza ikabaki kama ambavyo tumemsikia kocha Salina Mjengwa, lakini pia uongozi wao wakiwa wanaamini bado wana nafasi ya kubaki ligi kuu.
Mjengwa.
Nafasi ya Mwadui ni finyu sana kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Namna ambavyo Mwadui wanataka kuamka, muda umeshaenda. Chochote kinaweza kutokea kwenye football, lakini timu mbili kushuka moja kwa moja, timu mbili kucheza playoffs, hata kama Mwadui atapata nafasi ya playoff, kwa namna ambavyo wamejitengeneza, hali yao imekuwa tofauti. Na hii sio kwa msimu huu, hata msimu uliopita walisalia kwenye ligi kwa mtindo wa playoffs. Nadhani msimu miwili nyuma walisalia kwenye ligi kwa mfumo wa playoffs. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukachanga karata na kuna wakati hizi karata zinaweza zikakataa. Na nafikiri changamoto kubwa zaidi, licha ya kwamba ni timu ambayo inatokea kwenye mgodi, ni timu ambayo utegemei kwamba inaweza ikapitia haya ambayo wanayapitia, lakini tunarejea katika kuendesha mpira kwa mazoea. Football yetu inaenda kimazoea sana, wakati ambapo unabidi mpate watu ambao ni wasomi, upate watu ambao wana mwelekeo wa mpira, upate watu wa masoko. Kila mtu ya haya anabidi afanye kazi yake kama vile ambavyo inatakiwa, then football hii inaweza ikaenda vile ambavyo tunataka.
Unayaona mapungufu hayo kwa Mwadui mpaka unahusisha labda matokeo yake na hiyo?
Very true, very true. Yaani Mwadui binafsi moja kati ya timu ambayo nilitarajia na sio kutarajia, nimeona kabisa wanatokea kwenye eneo ambalo lina opportunity kubwa sehemu ya mgodi. Hata kama mgodi hawadhamini, lakini kuna uwezekano wa kupeleka proposal, kwa sababu mojawapo ya faida ya kuwa kuwa na migodi, kuwa na viwanda sehemu mliokuwepo, ni nyinyi jamii ya sehemu husika kufaidika nayo. Mwadui ni timu ya Shinyanga, why not asipate udhamini? Why not asiwe vizuri kiuchumi? Kwa hiyo tunafikia wakati ambapo hata hao watu wa biashara tunasema security, fedha yangu nitaipeleka kwa Mkazuzu, je, ataihakikishia usalama? Ndo changamoto hiyo inapokuja.
Sawa, ukiangalia Mwadui wanaburuza mkia, michezo 26 wana alama 16. Alama 16 ni alama 9 kutoka tuseme ni alama 11 kutoka sehemu salama ama sehemu ya kucheza angalau playoff.
Yeah,
Kwa maana yani wana JKT Tanzania wako nafasi ya 14 ambao sawasawa na Kagera Sugar ambayo yuko nafasi ya 13, ambao wote wako kwenye zone ya kucheza playoff. Kwa hiyo ili acheze playoff inatakiwa akate gap la pointi 11 mpaka hivi sasa.
11.
Amebakiza michezo 8.
Ina maana hapa tunazungumza katika michezo 8, angalau ashinde sio chini ya michezo 5 ili angalau apate nafasi ya kucheza playoff. Lakini ukiangalia matokeo ya leo pia Namungo, ushindi wao wa pointi 3 unawafikisha alama 31 katika nafasi ya 11.
Wamesogea kidogo.
Tanzania Prison baada ya kushinda leo wanafikisha alama 34 sawa sawa na Polisi Tanzania, sawa sawa na Ruvu Shooting ambazo ziko nafasi ya 7 na 8.
Sasa kitu ambacho nimekumbuka Mkazuzu, kwa sababu nilikuwa namfuatilia Farahani alivyokuwa anajaribu kuwazungumzia Mwadui situation walikuwa wanapitia hata msimu uliopita. Nimekuja kugundua kwamba timu ambazo zili struggle msimu uliopita ndio zile zile ndizo ambazo pia zina struggle tena msimu huu. Maanake ukiwatazama hao Mwadui, ukiwatazama Mbeya City, nafikiri kule chini timu ambayo ni mpya Ihefu ambayo ndio imepanda daraja kwa kwenye msimu wa kwanza.
Imepanda.
Kwa hiyo unagundua kwamba kuna mapungufu yanayofanya timu kama unatokea kupitia situation ngumu alafu unarudi tena kwenye mazingira hayo hayo, unagundua kuna tatizo mahala.
Yaani iko hivi, kuna njia ambazo zinawafanya wawe juu, ni njia ambazo si za uhakika, ni njia ambazo hawazikumbuki, ni njia ambazo hawajui watazirudia vipi, ni njia ambazo hazimepitwa na wakati.
Mfano kwa Mwadui changamoto yao ya kiuchumi wao wanakwambia moja kwa moja ni kwa sababu ya issue ya COVID, kwa sababu sehemu kubwa ya ufadhili ama ya kipato kilikuwa kinatoka mgodini, ambao mgodi ulisitisha shughuli zake muda mrefu kuhusiana na COVID toka msimu uliopita. Kwa hiyo ile hali wao moja kwa moja iliwaathiri. Kwa hiyo hata hali unakuta walionao sasa hivi ni kuhusiana labda na mambo hayo.
Inawezekana inaingia akilini pia.